Nacho Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimetaka Tume ya Uchaguzi NEC kuhakikisha inataja siku za kujiandikisha katika daftari la wapiga kura kuanzia katika ngazi za wilaya mpaka mkoa, ili kila mwananchi apate taarifa kamili na kuweza kujiandikisha tayari kwa uchaguzi mkuu 2015. Hayo yamesemwa na naibu katibu mkuu wa Chadema Tanzania Bara John Mnyika katika mkutano wa uchaguzi wa viongozi wa kanda ya kusini mikoa ya Lindi pamoja na Mtwara. Joseph Mpangala anaripoti.
Katika mkutano wa siku moja uliokusanya wajumbe pamoja na viongozi wa Chadema kutoka mikoa ya Lindi na Mtwara kwa lengo la kuchagua viongozi wa kanda ya kusini pamoja na kukabidhi makao makuu katika mkoa wa Mtwara. Mnyika anasema licha ya tume kusogeza mbele upigaji kura ya maoni, tume inahitaji kutoa tarehe ya kujiandikisha kwa kila mwananchi kuanzia ngazi ya wilaya ili kila mwananchi aweze kujiandikisha tayari kupiga kura.
Kilichotolewa na tume sio ratiba kamili ya uandikishaji wa wapiga kura, bali ni kiashiria cha mikoa itakayofuata baada ya Njombe, ambayo mpaka leo tunavyozungumza mkoa mmoja wa Njombe peke yake haujakamilisha kazi ya uandikishaji. Kwa hata hii mikoa mingine ratiba haijulikani na nchi nzima ratiba haijulikani. Bado tunaitaka tume ijitokeze itangaze ratiba yenye tarehe kimikoa na tarehe kiwilaya. Watanzania wajiandae kujiandikisha na wajiandikishe kwa wingi kufanya mabadiliko katika uchaguzi unaofuata.
Hata hivyo, Mnyika ameonyesha wasiwasi wake katika mchakato wa zabuni ya upatikanaji wa vifaa vya kielektroniki kwa ajili ya upigaji kura BVR ambao unatumia kiasi kikubwa cha fedha kutoka kwa walipa kodi.
Kwa sababu kwa taarifa nilizonazo mimi za ndani ya serikali, BVR ni bomu sio tu ambalo tusipokuwa makini litasababisha Rais Kikwete na serikali yake wasingizie kuchelewa kwa uandikishaji wa wapiga kura, kujiongezea muda wa kutawala nje ya muda wao wa kikatiba wa kumaliza kutawala mwezi Oktoba, bali pia nyuma ya BVR kuna bomu kubwa la ufisadi wa matumizi mabaya ya fedha za umma kwenye ununuzi wa kinachoitwa mashine za kielektroniki na mchakato mzima wa zabuni unaohusiana na BVR.
Kufikia sasa bado tume ya uchaguzi NEC haijatangaza siku ya kukamilika uandikishaji wa daftari ya kupiga kura, jambo linaloleta sintofahamu kwa wananchi kipindi hiki kuelekea katika uchaguzi mkuu mwishoni mwa mwaka huu. Joseph Mpangala, Star TV, Mtwara.